Action.
Machozi ya machozi ya
Hapo
Hisia mateso na maumivu ya mapenzi na
Huruma gani? Una huruma? Mkeo unampigaga
Yaani mpige kale ka.
maisha. Nilizaliwa kwenye
Ah, hapo itauma zaidi.
Sawa.
dunia ya machozi,
Au unasema nini?
Mpige kale ka.
nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Umeona? Yaani kama unampiga kama umpige.
Nilikosa mikono ya kunifariji,
Camera. After shot.
nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije?
Rudi hapo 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 mwishoni akusema kuhusu ondoke. Nadhani muda wangu hautoshi kuendelea kubaki hapa, acha niondoke.
Yeah.
Sawa.
After shot. Action.
Nimepigwa na mawimbi ya dunia, nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, nimebeba maumivu, nimelemewa na shida, nisamehe, dunia inanitesa. Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu.
Action una sekunde kadhaa hata mbili. After shot. Action.
Okay, anyway. Nadhani muda wangu.
Okay.
Una yani una wewe.
Ah, nimeunganisha. Ah, basi cha kusoma.
After shot. Action.
Okay, anyway. Nadhani muda wangu hauruhusi kuwa hapa. Acha niondoke.
Yes.
Machozi ya machozi ya hisia mateso na maumivu ya mapenzi na maisha. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi,
Ongea.
nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na
Nakuchukia sana, nakuchukia.
Right.
majeraha yasiyopona.
Camera.
Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia
Sio rahisi.
Jamani, penzi jipya linalia ko kama unavyojua kazi ngumu rahisi, rahisi rahisi.
Tuzime. Tuko na Rich Mwamba. Chuma yuko oli.
Nipo na mchungaji wa mtaani, lakini pia niko na mtu alinusurika kufa, kuuawa na director akafufuka.
Ya ni ze la haula.
Lakini usahau nipo na engineer kwenye kamera. Na huko nyuma kuna mwinjilisti anaitwa Yohana Marko.
Inapiki huko.
Huyo ni mwinjilisti anaitwa Yohana Marko.
Okay.
Lakini pembeni yake tunaye Sister Maria, yeye atatufungulia kwa sifa. Lakini tunaye mama
Bwana, tuambie mpaka hapa tulipofikia kwenye tamthilia yetu ya Penzi la Mlinzi na Bosi. Unaionaje?
Bwana, ili jambo la moto. Mimi nilipigiwa simu na ndugu yangu yuko UK. Akaniulizia kwamba hii ipo mpaka kwenye Azam TV, nikamwambia haipo. Na watu ambao wanataka kwenda huko kama wanaweza kutusapoti ama kuangalia namna ya kufanya ikafika, lakini akasema kwamba kuna watu hawana YouTube. Yaani huko mazingira magumu ya YouTube, lakini hizi access nyingine wanazipata kupitia Max nini. Kwa hiyo fanyeni mpango iende, ila jambo la moto, jambo la hatari. Ila kwenye malalamiko mtazamaji anasema
Yeah, bwana,
Kama kawaida jamani, hili ni Penzi la Mlinzi na Boss. Ninaamini mpaka sasa hivi tumefikia kwenye episode tuliokuwepo. Mungu ni mwema na anazidi kutupa nguvu. Mashabiki zetu tunawapenda kwa sababu hali mnayoonyesha nzuri, basi tuzidi kila siku. Penzi ya Mlinzi na Boss ndio kwanza mbichi, yani mambo yanazidi mbele kwa
Yes, bwana, stay tuned. Chuma ndo kwanza inaanza, tuko na brother lakini pia hapa Rasta kama Rasta. Bwana, mwambie brother kuhusu Penzi la Mlinzi na Bosi. Kwa cameraman huko vipi nachukua huko?
Bwana, Penzi la Mlinzi na Bosi. Habari ya mjini. Ukifika pale YouTube kwanza iko trending. Alafu inakimbiza mbaya mbovu. Alafu haiboi. Wala ichoshi.
Una nini cha kuambia mashabiki zetu?
Cha kuambia kufuatilia hii kazi ni kubwa na inaenda viral zaidi. Kwa hiyo support ndio kila kitu, maana mashabiki ndio mashabiki zetu.
Sawa, mke wa bosi. Mke wa bosi njoo.
Please jamani, jamani, nimetoka kwa ngoja nimsindikize. Ngoja nimsindikize.
Huwa unapata wakati gani pale unapokuwa unalia? Huwa unakumbuka nini mpaka machozi yanatoka? Au ni nini unachotumia mpaka machozi yanatoka?
Kwa sasa hivi huko
Una yani ni nini sasa? Mbona wengine waga wanashindwa kulia? Wewe umewezaje?
Kwa nisirudi.
Chawa.
Chawa kama
Ni kipaji.
Kwa nirudi ama nisirudi?
Umelisi kwa nani kipaji cha kulia?
Basi namwambia
Labda tumuulize chawa wako. Chawa umelisi kwa nani bosi wako?
Hiki no, hiki kipaji unajua kuna kitu kinaitwa kipaji cha kuzaliwa. Wamalila boy waga wana talent za up and down. Kwa hiyo
Wewe ni Mmalila? Are you Mmalila? Mwagona. Mwagona.
Ewan.
Zimbombo.
Nyinda.
Na mimi naomba uniulize hilo swali.
Ogonye kukai. Yeah.
Mbona mimi hujaniuliza?
Wewe ni nani?
Mimi Malila.
Wewe ni Mmalila?
Kwa hapa nikamaliza.
Nisalimie Mwago.
Mwagona.
Ewani.
huyu ndio mtu ambaye.
Jamani huyu
Gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani? Niliamini pesa zingebadili maisha.
Sawa sana mwanangu. Wasikilize. Wasikilize.
Nimekwambia mama yake juzi nimemfukuza kama mbwa. Na hakuna atakayeingia wala kutoka humu ndani. Yeye mipaka yake ni chumbani, sebleni, sitting room, washroom. Niko makini na agano kwangu.
Sawa. Najitahidi kutimiza vizuri baba.
Maisha yananibana, nitaishije? Machozi ya